Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Ndani ya mwezi wa nane 1445 Hijri, mwezi huu wa nane ni mahsus ya kusubiri mwezi adhim, Shahrullahi Ramadan, mwezi ambao kwa kila yule ambaye mwenye tatizo lake la kimadhambi, basi ni mwezi wa toba. Lazima tupokee kwa shime, tupokee kwa staha, tupokee kwa heshima, ili tuingie katika wale ambao la'allakum tattaqun. Ibadallah, sote tunaelewa kwamba mbele yetu pana mgeni adhimu. Lazima kuanzia leo jifundishe kuwa ni sakha, manake mtoaji, kuwa na mkono mwepesi, kuwa na maneno mazuri, kuwa na uhusiano mwema kwa jirani wako, kuwa na uhusiano mwema kwa mwajiriwa wako, kuwa na uhusiano mwema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuweza kujiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao aibu na fedheha kwa yule ambaye anaudiriki alafu ukamaliza mwezi wa Ramadhani akawa hajafutiwa madhambi yake. Jitathmini ndugu yangu Muislamu, leo hapa uko unasikia lugha yetu kwa sote, asilimia nyingi humu bila shaka lugha yetu ya Kiswahili. Unafahamu nini nazungumza, unajua mawasiliano yangu na wewe, lakini leo wakati wowote Mwenyezi Mungu atakuondoshea mawasiliano haya, utapata mawasiliano mengine. Sasa elewa kwamba mwezi mwaka jana walikuwa kwa ndugu zako wengi kabisa wenye nguvu zao hakuweza kuidiriki Ramadhani, lakini wewe alhamdulillah hadi leo unatarajia kuidiriki Ramadhani. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia kila ifikapo Rajab na Shaaban anamuomba Mwenyezi Mungu kumwambia Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tubariki, tupe baraka katika mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaaban ambao huu tuliokuwa nao, baraka hizo zote, wabalighna Ramadhan, na tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu inshallah atatubishia afya zetu na uzima wetu mpaka tudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, shahru Ramadhan shahru tauba, shahru Ramadhan shahru siha, shahru Ramadhan shahru al-ghufran, shahru al-mahabba. Utakapotafsiri mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi utaingia katika fasiri iliyokuwa nzuri. Ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa sadaqat, ni mwezi wa mapenzi kati yetu. Basi umetuelekea kuingia. Wale ambao wana chuki, wana bughdha na ndugu zao, basi kuanzia leo watie nia, insha Allah wamesameheana, wanaipokea Ramadhan, waingie kweli katika kumi la kwanza katika rahma, wakiingia la pili waingie katika maghfira, na la tatu watolewe katika shimo la moto wa Jahannam. Sio mwezi wa kula tu, bali sisi ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan tunageuza ya sheria, yale ya halali tunafanya haramu. Wangapi leo wanajiandaa, mimi niwe na kuzuri, niwe na futari nzuri, niwe na makazi mazuri, lakini Hajiandai akasema mwaka huu angalau nipate hitima moja, ima kuisoma au kusikiliza kwa wale ambao wanaisoma. Hatuna kabisa tamaduni hizo. Tamaduni zetu sasa hivi vijana wengi na hata watu wazima wameshajiandaa na karata, wameshajiandaa na mabao mbalimbali, wameshajiandaa na maskani za kukaa na kutukana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tutakosa rehema za Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Ramadhan ni siha kwako. Madokta wakubwa wakubwa duniani wanathibitisha kwamba kuna baadhi ya matatizo hayapoi mpaka ufunge. Kwa hiyo utakapofasiri Ramadhani itakuingia katika mwili wako. Sio mwezi wa kuvimba, manake ni mwezi wa ibada, na ibada ziko aina mbalimbali. Kuwa na bashasha kwa ndugu yako Muislamu. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, mumefaradhishiwa Ramadhani kama walifaradhishiwa wale ambao wamepita kabla yenu. Lengo na madhumuni nini? La'allakum tattaqun. Kutoka Shawwali ya mwaka jana umeyafanya mengi wewe, kwa sababu watu Ramadhani unakutia kina mama wanavaa vizuri, na hata wale ambao waovu wengi wanapunguza maovu, lakini ukipita Ramadhani kila mmoja hana habari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, jiandae na mgeni ambaye atakukosesha mawasiliano na wenzako. Utafika siku unafariki hali ya kwamba ni masikini, wala sadaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Na mauti yako chini yako, unatembea nayo kama kinavyotembea kivuli chako. Wakati gani, muda gani, utakufa vipi? Jiandae tu. Kwa leo amefanya mengi, lakini hayo yote mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani sifa yake innahu kana tawwaba. Ukitubia toba ya kweli, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupokea. Na ukitubia toba ya Firaun, kusubiri wakati wa matatizo ndio ukamjua Allah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujua. Kama laiti alikubali toba hiyo, angelikubali toba ya Firaun aliposema nimeamini, kumwamini Mungu wa Musa na Harun. Lakini Mungu anamshangalia na ala sasa hivi waqad asaita min qabl au waqad asaita qabl, yani kabla hapo tayari ushasi, unasubiri wakati wa kufa. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawmaidhin almasa, unasubiri wa tayari miundi yako inakwenda kuna huku, unataka kufariki, unaleta toba. Jiandae kuwa na toba hali ya kwamba bado una nguvu. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, atuingizie mapenzi ya kumpenda Muislamu na kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atupe mvua zenye kheri na sisi, atupe viongozi.